Fundisho letu ni mwanamke aliyemkalia mnyama, kwa sababu ndivyo inavyosema katika kitabu cha Ufunuo. Na hotuba yetu ya mwisho katika Ufunuo 13 tuliweza kuona masuala mbalimbali yanayohusu nguvu za kipapa na nguvu zile ambazo zinazotoka nje ya nje, na tuliweza kuitambua kama Marekani ambayo itaweza kuishurutisha dunia ili kumkubali mnyama wa kwanza. Itakuwa ni mchakato ambao utaendelea juu ya falme zote za ulimwengu. Ufunuo 17 inatupa maelezo ya zaidi kuhusu suala hili. Akaja mmoja wa wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba, akanena nami akisema, akaniambia, njoo huku nami nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu, neno kuu hili, aketie juu ya maji mengi. Hapa ni mwanamke ambaye ni malaya, ni kusema kwamba yeye si mwaminifu kwa Mungu. Mwanamke kwa Biblia ni kanisa, na kuna maandiko mbalimbali katika Agano la Kale na Jipya kuthibitisha haya. Kristo pia ni mume ambaye anakuja kumchukua mke wake kanisa, na ni kipengele cha mwanamke pale. Hivyo basi mwanamke huyu aliyeasi anayekaa juu ya maji mengi, na tuliona kwamba maji ni makundi ya watu, mataifa, lugha, kulingana na ufafanuzi katika Ufunuo yenyewe. Na mwanamke huyu, wafalme wa ulimwengu wamefanya uzinzi. Inamaanisha kwamba wamekuwa na mahusiano naye ambayo bila shaka ni kinyume na mahusiano kwamba Mungu angependa tuwe nayo. Na wakazi wa dunia wamelewa divai ya uzinzi wake. Inamaanisha kwamba ikiwa mvinyo ni ishara ya mafundisho, basi mvinyo wa uasherati inaofanya watu kulewa ni fundisho ambayo inachanganya akili. Kimsingi, nakala inasema kwamba kanisa lililopotoka ina udhibiti wa masuala, wafalme wa dunia wana mahusiano naye, na kanisa hili lililopotoka nao wamelevywa, hawawezi kuelewa kwa sababu wamefyonza mafundisho haya ambayo ni kinyume na Biblia, kwa sababu ni mafundisho ya ukahaba. Hivyo akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke amekaa juu ya mnyama mwekundu. Hapa tunapata rangi nyekundu, ni rangi ya sadaka, na yeye alikuwa na majina ya makufuru. Kwa hivyo ni nguvu ya makufuru, na tuliona jinsi katika Ufunuo sura ya 13, na Biblia inatupa dalili za kuonyesha kwamba wewe unachukua nafasi ya Mungu, kwamba wewe ni Mungu juu ya dunia, na kwamba unaweza kusamehe dhambi na kuchukua ambayo inamtumika kwa Kristo na kuyaweka kutumia wewe mwenyewe. Hayo ni makufuru, na tuliona kwamba kanisa la Rumi lilifanya hivyo. Kwa hivyo huyu mwanamke aliyeketi juu ya mnyama mwekundu ambaye amejaa majina makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10. Bila shaka ni ishara ambayo tuliona katika Ufunuo 13, ukihesabu vichwa ambayo tuko katika wanyama wa Danieli sura ya 7, utakuta kwamba kuna vichwa 7 pia huko. Kwa sababu huyo mnyama wa kwanza ana kichwa kimoja ambaye anawakilisha Babeli, Simba, Wamedi na Uajemi ni kichwa kimoja, Ugiriki unawakilisha vichwa vinne, na kisha mnyama wa mwisho aliye na kichwa kimoja, zote ukiziongeza inakuwa vichwa 7. Hivyo ni kusema kwa kipindi imeingizwa katika mfumo huu mmoja. Muundo wa Ukatoliki una mambo ya falsafa zote za falme ambazo zilikwisha pita. Umeweza kukamilisha upagani kama ungependa kuita hivyo. Mwanamke huyu alivaa mavazi ya rangi ya zambarau na nyekundu, rangi mbili ambaye yanahusu dhahiri kwa kanisa la Rumi. Wanatumia rangi ya zambarau na hutumia rangi nyekundu kwa makardinali au maaskofu, na kujipamba kwa dhahabu na mawe ya thamani na lulu. Hakuna shaka kwamba ni mfumo tajiri ambaye imewahi kuwepo Na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake. Hivyo basi kikombe hiki cha dhahabu kimejaa mafundisho ya uongo, na katika kipaji cha uso wake ulikuwa na jina limeandikwa la siri. Maana yake ni dini ambayo imejificha, Babiloni mkuu, mama wa wazinzi, ambayo inamaanisha kwamba kuna wanawake wengine ambao ukipenda, ambao wamepotoka, lakini yeye ndiyo mama yao na machukizo ya nchi. Haya ni maneno makuu na tutaweza kuyaona ikiwa haya ndivyo yalivyo. Hebu tuweze kuangalia mnyama huyu wa vichwa saba. Katika Zaburi 74:14 tunasoma, wewe unavunja vichwa ya Leviathani vipande vipande na kumpa kuwa nyama chakula kwa watu wanaoishi jangwani. Hivyo basi ni mnyama ambaye anaelezwa kama Leviathani, joka, ambaye inamaanisha kwamba ana vichwa vingi. Katika hadithi Leviathani ana vichwa saba. Isaya sura ya 27:1 inasema, siku hiyo Bwana kwa upange wake na upange mkubwa atamwadhibu Leviathani, nyoka wa kutoboa mwenye kuzongazonga, naye atamuua yule joka aliye baharini. Jambo la kuvutia, waueni joka aliye baharini. Je, unakumbuka jinsi ambavyo tulikuwa na ishara ya kuvutia wakati tuliona mafundisho ya Maria, ambayo Maria anaitwa nyota wa baharini? Jambo mlinganisho mzuri hapa. Ufunuo 12:3, ikatokea mbinguni joka mwekundu aliye na vichwa saba na pembe 10. Hivyo basi tuna joka katika Isaya na hatujui ina vichwa vingapi. Tuna Leviathani katika Zaburi 74:14 ambayo inatumika kwa joka yule wa Isaya 27:1, na wa Ufunuo tunaona ana pembe saba. Ukiona mlinganisho utapata vichwa vile ambavyo unavyovitaka na taji saba juu ya vichwa vyake. Hivyo basi joka huyu katika Ufunuo sura ya 12 ni nguvu tawala, yeye ni mkuu wa ulimwengu huu. Yesu akamuita shetani mtawala wa dunia hii. Ufunuo 13:1 inasema, nami nikasimama juu ya bahari, nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye vichwa saba na pembe 10, na juu ya pembe zake taji 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Hivyo basi tuna mgawanyiko wa pembe 10, yaani falme 10 na taji 10 katika pembe. Inamaanisha kwamba mnyama huyu anatawala na falme hawa 10. Hiyo ni wakati wa enzi ya zama za kati ambapo Rumi ilitawala kupitia nguvu za Ulaya. 17:3 Ufunuo, akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke amekaa juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10. Ni wazi kwamba inawakilisha ufalme wa shetani katika miaka yote, na katika Ufunuo 17 tunakwenda kuwa na kilele cha uwezo wake katika matukio ya mwisho kabla ya ujio wa Kristo. Hivyo basi joka ana vichwa hivyo saba, na katika kitabu cha Ufunuo vichwa huashiria mamlaka ya kisiasa ambayo joka anafanya kazi, lakini kwa ajili ya maslahi. Inaonyesha kwamba shetani amejaribu mara saba kuanzisha ufalme wake ambao hautapingwa. Kwanza kulikuwa na vita mbinguni, na jibu la Mungu lilikuwa kufukuzwa kwa shetani kutoka mbinguni. Basi baadaye Adamu na Hawa na dunia kabla ya gharika, akajaribu kuanzisha ufalme wake. Jibu la Mungu kwa Adamu na Hawa, ahadi ya ukombozi, sadaka ikaanzishwa. Kisha mnara wa Babeli ilikuwa jaribio lake la pili kuanzisha umoja wa mataifa. Mungu alijibuje? Machafuko ya lugha na kutenganisha mataifa. Kisha wakati wa Kristo alipokuja kama binadamu akajaribu kumuharibu, Ili kuanzisha ufalme wake, kukawa na ushindi juu ya dhambi na mauti. Ndio jibu la Mungu. Kugeuza jambo ambalo lilionekana kama kushindwa ikawa ushindi mkubwa ambayo dunia haijawahi kuona. Alijaribu kutengeneza ufalme wake tena kupitia Rumi. Jibu la Mungu, Smirna ikatatua. Watu walikuwa tayari kufa badala ya kuondolewa. Alijaribu kuweka mfumo wake kwa njia ya Rumi ya kipapa. Jibu, matengenezo. Hakuna ambapo aliweza kufanikiwa. Je, kutakuwa na wakati wa mwisho ambapo atajaribu kurudisha ufalme wake na kuanzisha ili kuwe na mataifa yote yaje pamoja kwa njia ya New World Order? Mara saba amejaribu, na kumekuwa na jibu ambaye nimeweza kuandika kama kilio cha usiku wa manane au na kilio kikuu. Jambo kuu hilo tutazungumzia baadaye. 12:3 Ufunuo inasema, na ikatokea ishara nyingine mbinguni, na tazama joka mkubwa jekundu aliyekuwa na vichwa saba na pembe 10 na taji saba juu ya vichwa vyake. Nguvu hii itakwenda kufanya vita na mfumo mwingine duniani. Ni wazi kwamba iliyokuwa inawakilisha watu wa Mungu. Hivyo basi kuna joka na anashambulia mwanamke aliyevaa nguo nyeupe, na vita hivi vitaendelea mpaka kuja kwa Kristo. Hivyo Biblia inasema hivyo. Kwa hivyo kiumbe hiki ambacho tunapata katika Ufunuo 13 lililotoka katika bahari inatuambia sifa za papa ni nini. Ni mfumo ambayo ina sifa zote za pembe ndogo katika Danieli sura ya 7. Hivyo ni mfumo ule ule, na inatuambia kwamba ina vipengele vya Uamedi na Uajemi kwa sababu ina miguu ya dubu, ina falsafa za Kigiriki ndani yake ambayo inatuambia kwamba nadharia nzima ya mageuzi ni msingi wa falsafa ya Kigiriki. Iko na kipengele cha Giriki ndani yake, ina vipengele vya Babeli. Tutachukua hotuba nzima ya kuonyesha mlinganisho kati ya Babeli na dini ya kanisa ya Katoliki. Kuna hotuba inayoitwa Mvinyo wa Babiloni ambayo unaweza kuangalia kwa ajili hiyo. Na kisha ina pembe 10 ambayo inawakilisha nguvu hii ya mwisho ambayo ingeweza kudhibiti hatimaye dunia nzima. Hivyo vichwa vya simba na pembe 10. Na mwanamke ni kweli ni kanisa lenyewe, yani kanisa linalodhibiti mamlaka yote ya kisiasa. Imejipamba katika kikombe na zambarau na ina mkono kikombe mkononi. Nikaona mwanamke aliyekaa juu ya mnyama mwekundu mwenye kujaa majina ya makufuru, Ufunuo 17:3, na rangi ya zambarau na nyekundu na dhahabu na mawe ya thamani. Rumi ni kanisa tajiri katika ulimwengu wote. Hazina zilizo katika makumbusho ya Vatikani inashangaza akili, ni mambo ya ajabu. Na katika kikombe hiki cha dhahabu kuna machukizo yote ya mafundisho yake ya uongo. Tumeweza kuona yeye ni fumbo, yaani ni kitu cha siri, ni kitu ambacho kinafanya kazi nyuma ya pazia, ni siri, ni mama, yani kwa siri wa makahaba wengine wote. Je, anadhibiti makanisa yote katika dunia ambayo ni potofu kwa Mungu? Je, inawezekana? Hatujaona swali hili kwa ndani, lakini tutalizungumzia baadaye katika hotuba nyingine. Ufunuo 17:5 za Babeli ya zamani na ibada ya ng'ombe ya zamani, dini hizi za kale, tutayapata mambo haya yote katika Rumi. Timotheo wa pili 4:4 nasema, wao wataacha kusikiza ukweli na kutoa mawazo yao kwa historia. Kwa hivyo kanisa hatimaye litaweza kukabiliwa na badala ya kuamini katika wokovu kwa njia ya mwanakondoo wa Mungu aliyetolewa sadaka kwa ajili ya dhambi ya ulimwengu, watakuwa na fikra mbalimbali ambayo itaweza kukidhi kiburi chao.
Zaburi 116:13 inasema, nami nitachukua kikombe cha wokovu na kuliita jina la Bwana. Kwa hivyo, uchaguzi wetu ni nini? Je, tutatumia mifumo ya dunia na kustarehe, au tutakwenda kuliitia jina la Bwana na kutengwa? Lazima tuchague. Mnara wa Babeli, mwanamke anayejiita Babeli au Biblia inamuita Babeli, na makala haya yote yanaingiliana. Wathesalonike wa pili inazungumza kuhusu siri hii katika sura ya pili 7-10 kwamba siri hii ya uovu tayari yafanya kazi. Hivyo basi kazi zake za siri zilikuwa zinafanyika wakati ambapo haya aliandika. Wakati Paulo aliandika maneno haya, nguvu hii ilikuwa tayari inafanya kazi. Tumekuwa na mihadhara hapa ambapo tumeweza kuona jinsi ambavyo baba wa mapema wa kanisa walipokuwa na mafundisho yao potofu ya Kinosti katika kanisa, na tumepata katika maandishi ya Kifreemason, kwa mfano askofu wa Alexandria huko Constantinople na mafundisho yao ya Kiorigin. Kwa hivyo alikuwa anafanya kazi wakati wa Paulo. Unosti ulikuwa unainuka. Eliphas Lawi anatuambia kwamba Simon Magus alikuwa baba wa harakati za kisasa za Kinosti ndani ya kanisa yenyewe. Hivyo basi siri hii ilikuwa ikifanya kazi wakati wa mitume. Yeye aizuae ataizuia mpaka yeye atakapochukuliwa nje. Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake. Inamaanisha nini? Na atamwangamiza kwa mng'ao wa kuja kwake. Hata yeye ambaye kuja kwake ni baada ya kufanya kazi kwa shetani kwa uwezo wote na ishara na maajabu ya uongo, na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Maandishi makuu haya inatuambia mazingira ambayo yataleta kuinuka kwa mpinga Kristo, na inatuambia kwamba kulikuwa na kitu ambacho kilikuwa kinaizuia. Hivyo kimsingi tunaweza kusoma kwamba yeye anaizuia ataondolewa, na ndipo huyu mwovu atakapofunuliwa. Kwa hivyo kuna kitu kinachoizuia ambayo ilikuwa inafanya kazi wakati wa Paulo, lakini itaondolewa mbali, kisha mfumo huu utainuka na itafanya kazi kwa maajabu ya uongo, udanganyifu, udhalimu, na itadanganya dunia nzima kwa kuiondoa mbali ukweli kutoka kwa watu. Hebu tuangalie kuhusu kumbukumbu hii kuu katika maandiko ya Paulo kuhusu mtu huyu wa dhambi. Na kuomba ndugu zangu, kwa kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanywa kwetu pamoja tukae naye, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiache nia yenu kwa kuwa na wasiwasi, wala kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka kama kutoka kwetu, kwamba siku ya Kristo imekaribia. Yesu hajakuwa karibu kuja, kwamba Yesu hajaja kama jinsi mnavyofikiria, hajaja hivi karibuni, si hivi karibuni atakuja. Mtu asiwadanganye kwa njia yoyote, kwa siku hiyo haitakuja ila kuwepo kuanguka kwanza, kwamba yule mtu wa dhambi aweze kuwekwa wazi. Hivyo basi kuja kwa Yesu haitatokea mpaka kuwe na anguko kwanza na mtu wa dhambi awekwe wazi. Mwana wa upotevu. Neno la kushangaza hapa, mwana wa uharibifu, inatumika mara mbili tu katika Biblia. Je, unajua hilo? Inatumika mara mbili tu katika Biblia. Ni watu wawili tu ambao wameitwa wana wa upotevu. Mmoja ni huyu mtu wa dhambi, mfumo huu, na mwingine alikuwa ni Yuda. Sasa napenda kukuuliza swali, ni kwa jinsi gani Yuda alimsaliti Yesu? Kwa kumbusu. Je, hakujionyesha kama mmoja wao? Ndio ama hapana? Je, inawezekana kwamba mfumo huu mwana wa upotevu pia atajiwakilisha kama mwakilishi wa Kristo na baadaye Aweze kumsaliti kila mmoja kwa kumbusu? Je, inawezekana? Yeye apingaye aijiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ili abudiwe kama Mungu, ameketi katika hekalu la Mungu akijibithisha kwamba yeye ni Mungu. Tuliona kwamba upapa ulifanya hivyo, na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambako tumesikia kwamba ni lazima ije, na hata sasa tayari ipo duniani. Yohana wa kwanza 4:3. Hivyo basi nguvu hizi zilikuwa zinafanya kazi kwa wakati wa Yohana na wakati wa mitume, sio nguvu ambazo zitakuja baadaye, jinsi ambavyo wengine wanaoamini kwamba itakuja siku zijazo, kama jinsi ufuturisti unavyofundisha katika dunia hapa nje. Je, hamkumbuki? Paulo anaendelea kwamba wakati nilipokuwa pamoja nanyi, mimi naliwaambia mambo haya, na sasa mnajua nini imeizuia apate kufunuliwa wakati wake. Hivyo Paulo anawaambia, niliwaambieni kwamba kuna kitu ambacho kinaizuia mpinga Kristo kuzuia kuendelea kwake, na mnajua ni nini. Maana ile siri ya kuasi sasa inatenda kazi. Yeye aizuiae ataizuia hadi atakapoondolewa. Tafsiri ya BBE inasema kuna anayeizuia uovu huyo atakapoondolewa. Kwa hivyo kulikuwa kuna kitu ambacho kilikuwa kinaizuia nguvu hizi ili isiweze kuinuka, na wakati ambapo kitu hicho kitaondolewa, mpinga Kristo atainuka. Na ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi yake na kumwangamiza kwa mng'ao wa kuja kwake. Hivyo basi Mungu atapigana na mfumo huu na neno la Mungu, na hatimaye utateketezwa wakati wa kuja kwake. Hiyo ni ahadi. Hata yeye ambaye kuja kwake ni kwa kufanywa kazi ya shetani. Tunalirudia fungu hili tena. Hivyo basi mpinga Kristo atainuka lini? Paulo aliwaambia kuna kitu kilikuwa kinaizuia. Hatuna ukweli ni nini kilikuwa kinaizuia. Hapa Gratian Guinness, Urumi na Mageuzi, anaandika hapa tuna uhakika ambayo Paulo anathibitisha kuwepo kwa maarifa ndani ya kanisa ya Kikristo. Kanisa la kwanza ilijua kizuizi kilikuwa nini. Kanisa la kwanza inatuambia kwamba ilijua nini kuhusu somo hili, na hakuna mtu kwa wakati huu ambaye anaweza kuwa katika nafasi ya kupingana na ushahidi ule wa Paulo ambaye Paulo aliwaambia kwa neno la mdomo wa Thesalonike. Leo huwa tunasema kwamba nini kilikuwa kinaizuia, kwamba ni Roho Mtakatifu, ilikuwa hili, ilikuwa lile. Hapana, hatujui, kwa sababu Paulo ndiye aliyewaambia kizuizi kilikuwa nini. Ni pointi ambayo utamaduni wa kale pekee una mamlaka. Uvumi wa kisiasa hauna uzito wowote katika masuala haya. Kwa hivyo, je, si watuambie kanisa ya awali nini kilikuwa kinaizuia? Tertullian juu katika kitabu hiki ambaye kiliandikwa mwaka wa 200 inasema, yeye ambaye sasa anaizuia lazima aizuie mpaka yeye atakapoondolewa. Kile kikwaze ni taifa la Kirumi ambayo kwa kuanguka kwake utakapogawanyika katika falme 10 utaleta mpinga Kristo. Kwa hivyo ndivyo baba wa kanisa wa hapo awali waliweza kuelewa kwamba Rumi itakapoanguka basi mpinga Kristo atakuja. Hivyo ndivyo walivyoamini. Hebu tuendelea. John Chrysostom Homily akizungumzia Wathesalonike wa pili. Huyo alikuwa askofu wa Constantinople katika mwaka wa 390. Ni mmoja ambaye anaizuia sasa hata atakapoondolewa, kwamba wakati dola ya Kirumi itakapoondolewa mpinga Kristo basi atainuka. Huyu ni mwingine anasema hivyo hivyo. Paulo anasema kwamba nguvu ilikuwa inafanya kazi hizi wakati ule, na hivi karibuni atainuka. Kuna kitu kinaizuia, na aliwaambia ni nini kwamba itainuka. Hapa ni Edward Elliott akizungumzia Apocalypse, anasema tuna ushahidi wa mbaba wa hapo awali kutoka Irenaeus, mwanafunzi wa St. John, hadi Chrysostom na Jerome, kwamba iliweza kueleweka kwamba Rumi ndiyo ilikuwa inaizuia na lazima ingeondolewa. Gratian Guinness anasema wakati makasari walikuwa na nguvu, ilikuwa vigumu kwa mpinga Kristo aliyetabiriwa kutokea, na wakati ambapo makaisari walianguka ilitokea.
Ina mantiki hili. Biblia ina mantiki, siku 1260 ina mantiki ukiangalia masuala haya yote. Na wakati makaisari walikuwa na nguvu, ilikuwa ni vigumu kwa mpinga wa Kristo kutokea, na kwa kuanguka kwa makaisari ingeweza kuanguka. Kitabu hicho Urumi na Mageuzi. Paulo hakuweza kutambua nguvu zile ambao walijua ni nguvu za Rumi kwa sababu ya hofu ya ghasia. Kumbuka kanisa la Kikristo ilikuwa katika chini ya mateso na Rumi. Hivyo basi Paulo aliwaandikia kwamba nilichowaambia binafsi mnajua, kwa hivyo lazima itatokea. Kwa hivyo msiende kufundisha mafundisho yoyote. Tunasubiri kuanguka, baadaye mtu ule wa dhambi, baada ya kuondolewa kwa kikwazo, yule mtu wa dhambi atainuka na kutawala dunia nzima, na baadaye Kristo atakuja na ataweza kuiharibu wakati atakaporudi. Hiyo ndio namna ya Biblia inavyoeleza. Timotheo wa kwanza 3:16 inasema, na bila utata mkubwa siri ya utauwa wa Mungu. Mungu alidhihirika katika mwili. Hebu angalia hili. Mungu alidhihirishwa katika mwili. Usibadilishe hili. Kuhesabiwa haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu. Hiyo ni siri kuu katika Ukristo. Hakuna siri nyingine. Hatutaweza kutafakari jinsi ambavyo Mungu wa ulimwengu angeweza kuwa mtu kwa ajili yetu, alikufa kwa ajili yetu na kisha kutuokoa na kutufanya mabinti na wana wa mfalme. Ni siri, hatutaweza kujua hili. Kitu kingine chote kimeweza kufunuliwa kwa utimilivu wake, lakini itabakia somo letu kwa milele yote. Hiyo ni siri ya utauwa. Siri ya uovu. Unataka kutengua siri hii ya umilele ambaye ni jambo la kati ya kweli ya wokovu. Na tumeweza kuona katika mihadhara jinsi ambavyo juhudi zimefanywa kupunguza utendakazi ya Yesu Kristo, na jinsi ambavyo kupitia vyama vya siri na dini ya kale ya Babeli, kupitia ukabali na unosti, umeweza kumuondoa Yesu kama Mungu ambaye anaokoa na kupeana nafasi yake kwa nguvu zingine. Tumeona jinsi ambavyo vyama vya Kiislamu na tumeona nini Korani inafundisha kwamba Yesu Kristo hakuwa mwana wa Mungu na kwamba hakufa na kwamba damu yake haikumwagwa kwa ajili yetu, kwamba aliweza kuondolewa akatiwa kwa namna ya kiroho. Maswala haya yote tumeona mafundisho haya ndiyo mafundisho ya Roma siku hizi na ndiyo theolojia ya Vulgate. Watempla, wa Rosicrucian, wa Jesuits na wa Freemason wote wanafundisha fundisho hili. Mafundisho mbili duniani, sio 100, sio 200 wala 300 wala 500, mafundisho mawili duniani wakiwa wamevaa mavazi tofauti, ikithibitiwa na nguvu moja. Mambo ya ajabu haya. Kumbuka hadithi ya Bel, tuliweza kujadili jambo hili, hekalu la Bel, ambapo tuliona mwanamke aliyekuwa na minisketi hii nzuri. Je, unadhani kwamba minisketi ni kitu kipya? Hapana kabisa, ni jambo la zamani, utaiona pale. Na huyu mwanamke hapa, sijui kama alikuwa ni mwanamke wa usiku au wa mchana, lakini huyu mwanamke na kikombe cha dhahabu mkononi mwake akiwakilisha ibada ya Baali. Na Fides, jambo la kushangaa, Città del Vaticano Fides. Tuliona jambo la kuvutia, ina maana ibada ya Mungu wa kike. Watu waliofundwa, watu wa ndani walimwabudu Fides. Na hatutajua hili kama hatuna nakala hii ya Albert G. Mackey ambaye ni Mfreemason. Mkono wa kulia katika vizazi vyote ni ishara ya uaminifu, na walimwabudu zamani kwa jina Fides au Fidelity, ambayo kwa wakati mwingine iliwakilishwa na mikono miwili iliyounganishwa, ambayo ni Ufreemason unafanya, na wakati mwingine kwa watu wawili walioshikana kwa mkono wa kulia. Numa ndio mtu wa kwanza kuweza kujengea madhahabu Fides, ambapo aliitwa Mungu wa viapo na uaminifu aliabudiwa.
Majukumu yaliyochukuliwa kwa jina lake yasingeweza kukiukwa. Hii ni siri. Tunakuonyesha upande mmoja, lakini tunafundisha upande mwingine. Morals na Dogma, ukurasa wa 292. Kumbuka tuna alama hizo za siri, tuna ile PX pale ambayo ipo katika mabango mengi ya kuhubiri na madhabahu ya leo, na inapewa maana ya Kikristo kwa wajinga, kwa wale wanaoitwa catechumen. Lakini hapa watu wa ndani wanatuambia kwamba ni fimbo ya Osiris. Kwa hivyo inawakilisha uume wa mwanaume, na inatuambia kwamba alama mbalimbali ambayo tunayoona hapa ni alama za kipagani. Tao na msalaba tunaoona pale na swastikas, njia nyingine hii ama lile, na nyota ya Daudi, na kisha kauli hii, mavazi ya kuhani wa Horus walifunikwa na misalaba hii, na unaona msalaba wa Maltese. Na niliweza kukuonyesha kwamba upapa ndio unavaa mavazi haya katika nguo zake. Hawa ni makuhani wa Horus. Ni siri, lazima uangalie nyuma ya pasia ili uweze kutambua. Kilemba wanaovaa siku hizi katika vichwa vyao inaonekana kama inawakilisha kichwa cha samaki wa mungu aliyeitwa Dagoni, ambayo inamaanisha Dag, Dagon, mungu samaki. Hivyo basi kichwa samaki, baadaye wakaondoa kofia na hiyo, na wakavaa majoho mekundu, na baadaye kilemba na kichwa cha samaki kilibakia. Na utaona hapa katika Babiloni, katika makumbusho ya Pergamum, utaangalia samaki na mdomo uliofungulia, kilemba cha juu cha kuhani wa Babeli, na utaona ndoo ndogo hapa na maji, na walikuwa na matawi ya hisopo ambao waliweza kutia ndani na kunyunyiza juu ya watu maji. Na wapapa wanafanya hivi, na maaskofu hutembea na maji yao matakatifu, na papa huwa anakuwa na tawi la hisopo na ulipulizia watu. Ni kibada ya Babeli, ni utakaso kwa njia ya Babeli. Bab mlango, El Mungu, yani Bab Eli, njia kwa Mungu. Yesu anasema mimi ni mlango, mimi ni mlango. Yesu ndiye mlango. Kuna njia moja tu kufikia mbinguni, na ni kwa kutambua hali yetu ya dhambi na kukubali sadaka kuu ya mwana wa Mungu ambaye alikufa kwa ajili yetu. Hiyo ndio njia pekee kufikia wokovu. Lakini Babeli nasema hapana, tuna njia nyingine kumfikia Mungu. Ni hadithi ya kushangaza. Tutaweza kuangalia mambo haya katika hotuba nyingine. Unajua ni mababu mangapi yaliyopo? Wanajiita siku hizi bab, sai bab, bab. Kuna mababu wengi pale. Hebu tuwe waangalifu. Kuna babu moja tu inayotuongoza kwa Mungu, na ni kupitia Yesu, mlango mmoja tu. Lakini kuna njia nyingine ya utokoso. Yesu anasema mimi nitawanyunyiza kwa hisopo. Upapu unasema hapana, mimi nitafanya. Nitaokolewa kupitia mfumo huu, sio njia nyingine. Njia mbili pinzani hapa. Waliweza kuabudiwa hao makuhani, waliweza kuwabusu pete zao. Hii ni upagani. Hii ni alama ya Shamash ambayo utaweza kuipata popote duniani. Mambo ya ajabu haya. Kupata Shamash. Wanosti ulianzishwa na Simon Magus ambaye kwa mujibu wa Eliphas Lawi alikuwa mchawi wa Nero. Historia ile Magi, ukurasa wa 189. Haya ni mambo makuu haya. Lawi. Je, unajua kwamba watu wanapenda kuwa na majina haya katika mambo maarufu haya? Na unapokwenda Rumi utapata ishara hii hapa, na hii ni nje ya hekalu hilo la zamani la kipagani ambapo dini zote ziliweza kuheshimiwa, na juu yake kuna mraba ambaye ni ya kimasoni na kuna tembo juu yake, na kisha unaangalia alama hii na msalaba juu yake. Je, unaangalia hilo? Isipokuwa tu utajua bila shaka kwamba mraba ni ishara Au mche mraba ni ishara ya miungu wa kale, na Elef herufi ya kwanza tembo ambayo ni ng'ombe wa mashariki. Hivyo basi katika uwindu tembo kama ishara ya Mungu jua, bule wa kwanza wa Kiebrania ni ng'ombe, na juu yake utaona kipande kilichopotea cha Osiris, na juu yake kuna tau. Kwa hivyo hapa kuna janga kamili ya ibada ya kipagani katika alama hii hapa katika kanisa Katoliki. Na nyekundu na rangi ya zambarau ndio rangi. Si jambo la kushangaza kwamba wanaamini kwamba tuna ujuzi wa mema na mabaya. Kwa hivyo basi Papa daima huwa anavaa mavazi ya nguo nyeupe, anawakilisha upande mweupe wa Lucifer, yani upande wa Luciferi, na upande wake yani wanaomsaidia, ambaye ndiye dikteta wa kijeshi wa mambo haya, atavaa rangi gani? Rangi nyeusi. Hivyo basi mkuu wa utaratibu wa Kijesuiti daima anavaa mavazi meusi ili tuwe na sehemu hizo zote mbili ya ujuzi wa mema na mabaya. Na mwanamke yule alikuwa amevaa vazi la rangi zambarau na nyekundu na kujipamba dhahabu na mawe ya dhamani na lulu. Alishika kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojaa machukizo na machafu ya uasherati wake. Ukichukua taji ya papa, ile taji mara tatu iliyotoka katika Uamedi na Uajemi, ukiwa na taji hilo peke yake, labda ungeweza kufuta majeni yote ya Marekani. Na makuhani ambao waliweza kufanya mambo haya walikuwa na rangi zile zile, na bila shaka wanasherekea masi ambayo ni kutoa sadaka ya Kristo tena na tena na tena. Akiwa ameketi katika kiti cha enzi cha mbele ya madhabahu kuu, akimsikia Kardinali Sunes akitoa hotuba wakati ilipotolewa katika kikao cha baraza ya pili, na kikaanza kwa kusema kulikuwa kuna mtu aliyetumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Mambo ya kushangaza. Nini kilichofanyika katika baraza la pili? Katika baraza la pili wote walialikwa tena na kanisa, lakini Rumi ibakie kuwa mama na kila mmoja aweze kubakia dada. Jambo la kuvutia. Ibada ya sanamu, ibada ilikuwa ni ibada zamani. Ibada ya sanamu ndiyo mfumo wa kisasa, mambo yale yale. Lakini ibada ya sanamu inachukua aina nyingi. Ibada ya sanamu haimaanishi kumsujudia sanamu. Ibada ya sanamu inaweza kumaanisha mambo mengi. Je, haitashangaza kwamba Rumi inaongoza njia hizi dhibiti vipengee vyake kwa jumla? Hatuwezi kuingia katika mambo haya ya ibada ya sanamu, itakuwa jambo gumu, lakini ibada ya sanamu haimaanishi tu kumuinamia mnyama au sanamu. Tutakuwa na sanamu nyingi. Je, njia ya michezo duniani na nani anayeongoza mfumo wa michezo duniani? Unapoangalia katika ishara walizo nazo, hizi vilabu vikubwa vina alama ya kimasoni. Jambo la kushangaza. Timu kubwa duniani Manchester United inatumia shetani moja kwa moja. Jambo la kushangaza. Kuna ngazi za kimasoni, tepe za kimasoni, ishara ya Shamash. Hizi ni timu kubwa duniani. Na nini hapa? Tuna wanyama wa giza, kuna farasi warukao ambaye ni Pegasus. Tuna alama hizi zote za kuvutia. Kuna pentagram, ngao za Kimalta, alama za jua na pentagramu mbili na simba walio na vichwa viwili, mbuzi. Alama hizi zote, Free, mambo ya kushangaza, ngao za mashoni, nanga za kimasoni, zote hizi. Vidole za kimasoni, fuvu na mifupa, Titani ni jina la kishetani la Kigiriki. Na tuna mambo haya yote. G tuko nayo. Ikiwa wewe ni Freemason utajua linatoka katika loji za kimasoni. Unapoenda katika Kutoka 32:2-6, na Haruni akawaambia, zivunjeni pete za dhahabu zilizoko katika masikio za wake zenu.
wana wenu na binti zenu.
Golden earrings, which are
Jambo lingine kuhusu kutangaza kesho ni sikukuu kwa Bwana. Wakaondoka asubuhi na mapema siku ya pili, wakatoa sadaka za kuteketeza, wakaleta sadaka za amani, na watu waliketi kula na kunywa wakisimama kucheza. Je, walicheza nini? Unafikiri walicheza nini?
Feast of Jehovah. And they rose up early the
Mfumo wa ibada ya jua ilikuwa ni kucheza michezo.
drink and rose up to play.
Ni michezo aina gani waliocheza? Hebu tuende katika UNESCO, labda wanajua, kwa sababu UNESCO ambayo iliandikwa, katiba yao iliandikwa na mwanachama wa fuvu na mifupa. Kwa hivyo ni mtu mmoja wa ndani, na anaandika kwamba Polo aliyejulikana kwa Wajemi na kwa asili yake kwa mchezo wake wa jua.
By a skull and bones.
Kufunga bao kwa mpira huo ilikuwa ni ushindi juu ya giza, mema juu ya uovu. Kumbuka kwamba umasoni unaita mwanga giza na giza mwanga, na wanamuita Yesu na Bwana kwamba ni waovu. Hivyo basi ushindi juu ya giza inawakilisha katika upagani ushindi wa Lusifa juu ya Yesu Kristo. Hivyo basi ushindi wa giza juu ya zuri juu ya maovu. Mpira ni ishara ya jua katika michezo yote, katika vile mpira wa miguu, mpira wa magongo, mpira wa kikapu, kriketi. Baseball ina uhusiano wa jua na inafanana na sheria zake za mchezo. Baseball pia ina muundo wa mzunguko wa jua kwa njia zile za sherehe za zamani, jinsi ambavyo zilikuwa zikifanywa kwa namna ya ibada ya uzazi. Kwa hivyo usipowapata kanisani, uwapate katika njia ya michezo. Jambo la kushangaza. Na katika kanisa siku hizi huinua mikono, na katika njia ya michezo wanainua mikono pia.
So if you can't get them to the church,
Nyimbo zinaimbwa katika kanisa, nyimbo za asili tofauti huimbwa katika uwanja. Mambo ya kutisha.
And on the sports field,
Anaabudiwa tu. Wa Sumerian Gilgamesh, hadithi hiyo iliyoandikwa katika cuneiform inaonyesha vifaa vya michezo, kwa mfano fimbo na pete ambayo Gilgamesh aliweza kuchoka nje ya mti aliyokuwa katika nayo upande ule mwingine, na aliwasumbua watu katika michezo ya kukimbia, na ni Mungu jua ndiye aliyefungua shimo katika ardhi ili kuwaokoa. Hivyo basi ukiwa na fimbo na uwe na mpira, ukichukua fimbo ile na kuipiga ule mpira ikaingia katika shimo, ni ishara kuu sana kuliko ya kitu ambacho tunajua ni kitu chafu mno.
stick and you got the ball into the hole, that was
Hao ni wachezaji wa golfu ndio wanaofanya hivyo. Unajua ni jambo la kushangaza kwamba, na jinsi ambayo tunaambiwa kwamba ni jambo la zuri na ni vizuri kwa Ukristo na mambo haya yote. Sina mambo dhidi ya mchezo. Michezo ni bora kwa burudani. Kuna mambo ambayo unaweza ifanya katika michezo, lakini ikiwa mchezo unakuwa dini, basi inakuwa ni tatizo, ni ibada ya sanamu.
for exercise.
Mwenge wa Olimpiki ambao mkimbiaji hubeba kuwakilisha mzunguko wa jua katika kipindi cha miaka 4, unawakilisha mzunguko wa densi ya jua, iliweza kusherekewa katika Ugiriki na kumheshimu Zeus. Unakumbuka wakati walikuwa nafungua Olimpiki huko Ugiriki, je, hawakuheshimu miungu? Walifanya hivyo. Tunaendelea hivyo. Angalia jua, mwezi, sayari nyingi ambazo ziliweza elea katika anga huko Barcelona, ambayo ilikuwa ni miungu ya Kigiriki, Heracles na Apollo, na iliweza kuonyeshwa katika kwa huyu mkuu shujaa wa Kisumerian Gilgamesh.
Evident from the epic tale of the Sumerian hero.
Katika michezo jua huwa linakuwepo kawaida, na katika vitendo vyote vya masuala ya maisha, na katika sanaa, usanifu, falsafa, dini, sherehe, ngano, ngoma na muziki. Amechukua kila kitu huyu bwana. Kila asubuhi Mungu wa kipagani hutuamsha, na kwanza waliweza kuita majina ya siku kulingana na hizi mambo, jua, mwezi na mambo haya yote. Ukiangalia nembo za Olimpiki ni za Baal-Hadadi. Baal-Hadadi ni ishara zote za Baal-Hadadi.
You'll see they've got
Ni ishara zote za kipagani utazipata pale.
Bala
Hiyo ni upagani. Hapa huyu ni bwana mdogo analeta
Paganism.
tisheti ya hoki mbele ya Papa. Hebu tuangalie atafanyia nini.
Fine hockey shirt to the Pope. Let's see what he will do with it.
Namletea kwa tisheti hiyo ya hoki, mpira wa magongo. Anaibariki tisheti hiyo. Kwa hivyo Ufrimason unadhibiti masuala haya kwa ajili ya Roma siku hizi.
All these issues,
Dunia ya michezo, ulimwengu wa dini, mambo ya kushangaza. Nashangaa ibada ya sanamu ilivyo katika siri hii na jinsi ambavyo Biblia inataka kufunua kuhusu kisa hiki cha ajabu cha Ufunuo 17. Hebu tusubiri kwa kipindi kinachofuata ili tujue zaidi.
further episode to find out.
Hii ni picha ya St. John's Lateran. Kanisa hili la St. John Lateran ni kanisa kuu mjini Roma. Sio Mtakatifu Petro ambapo Papa hufanya kazi zake, lakini hapa ndipo Papa hupewa taji na hapa ndipo anapoongea ex cathedra. Na tafadhali kumbuka kwamba inaitwa St. John, na unakumbuka jinsi ambavyo siri hizi za St. John za wa Templars na kulikuwa kuna wa Yohane, yani wafuasi wa Yohane. Mvinyo wa sherati wake, mama wa makanisa, Mater Ecclesiae. Ufunuo 17:5, yeye ni mama wa makahaba. Ufunuo 18:7 inasema hukaa kama malikia, mimi sio mjane nami sitaomboleza kamwe. Isaya 47:8 inasema mimi, yani Mungu, na hakuna yeyote badala yangu, na sitakuwa mjane wala kuteseka hasara ya watoto. Hivyo basi, ikiwa makanisa yalitengwa kutoka kwake, labda atayapata tena, hatapata hasara. Dominus Yesu, makanisa mengine sio dada zetu. Vatikani inasisitiza, Septemba 5 mwaka 2000, Independent. Kanisa la Roma linatimiza kila unabii hapa. Ni lazima daima iwe wazi kwamba kanisa takatifu moja sio dada ya makanisa mengine, bali mama ya makanisa. Kardinali Ratzinger mwaka huo wa 2000. Naweka wazi mambo haya. Cardinal Ratzinger ndio mkuu wa taasisi hiyo ya Foundation ya Mafundisho na Imani. Akifafanua kutokuamini uzushi uasi, hakuna kosa kubwa kuliko uhuso, kwa hivyo lazima ing'olewe kwa mizizi yake kwa moto na upanga. Encyclopedia ya Wakatoliki hiyo. Kuna katekizimu ya Wakatoliki inasema kutokuamini ni uzembe wa kujua kweli uliofunuliwa au kukataa kwa makusudi na kuunda hiyo. Uzushi ni kwenda kinyume ya ukweli uliofundishwa kupitia imani ya Wakatoliki. Kwa hivyo ikiwa Papa amesema kitu kingine, wewe unasema kingine, wewe ni mzushi. Kwa hivyo lazima iondolewe kwa moto na upanga. Uprotestanti unasema kwamba sitaki kubali mambo hayo tena, mimi sitaamini. Kwa hivyo Western Watchman anasema Uprotestanti sio dini, haikuwa dini kamwe. Kitu kilichochemo kuhusu hiyo ilikuwa ni ubakaji na wizi unaojisingizia kuwa dini. Kuwa na tatizo hapa. Baraza la Trent iliyoitwa na Papa Paulo wa tatu katika mwaka wa 1545 hadi 1563 ilikaa katika vikao vitatu na Waprotestanti walikuwepo kwa mkutano wa pili. Tutaweza kuzungumzia mambo haya katika hotuba lijayo. Na tuliweza kuona kwamba katika baraza hiyo iliweza kurudisha mafundisho yote yaliyokanishwa na wana matengenezo, kila fundisho moja, na kulikuwa kuna sababu maalum ambayo iliyowafanya hivyo. Kwa nini wana Reformation walipoteza, wana matengenezo walipoteza katika mkutano huo? Mafundisho yaliyosainiwa ilikuwa ni transubstantiation, kwamba mwili wa Kristo halisi Unafanywa wakati wa mesi, kuhesabiwa haki kwa imani na matendo. Mesi ya wakati ulishikiliwa, sakramenti saba ilirudishwa, useja, mafundisho ya purgatory, na tunaiona katika Biblia za kisasa imesainiwa tena. Kulipia kwa ajili ya wokovu ilirudishwa na nguvu za papa ziliongezwa. Kwa hivyo nguvu zikawa kwa mtu mmoja. Kwa hivyo baada ya mkutano huu wa Trent, kukawa na nguvu zote kwa mtu mmoja ambao unaitwa Unmontaristi. Kwa hivyo papa akawa ni yule mtu wa dhambi ambaye ni uvunjaji wa sheria na pia mabadiliko ya sheria, basi sio kuivunja tu bali kuwa na uwezo wa kuibadilisha. Kwa hivyo hapa tuna mfumo mzima ambaye Biblia inasema transubstantiation, ajabu ya namna gani yaliyo mkononi mwake ambaye anamtazama nguvu ya kuhani kwa lugha yake humfanya Mungu kupitia mkate kuzidi kujenga dunia nzima. Kwa hivyo uangalie vizuri kuhusu hili. Kanuni ya kwanza inasema kama mtu yeyote, hii ni baraza la Trent, ikiwa mtu yeyote ananusha kwamba sakramenti haipo ndani, kwamba jina la Yesu na maisha yake pale ndani na Yesu Kristo kwa jumla, na aseme tu kwamba ni ishara au ni takwimu au ni nguvu, hebu na huyo na alaaniwe. Kuna tatizo hapa. Sitakubaliana na hili kwa sababu Yesu Kristo alitolewa sadaka, kwa sababu kwa sadaka moja amefanya kamili milele wale wanaotakaswa. Waebrania 10:14. Kwa hivyo nalo tatizo kuhusu jambo hili. Kwa hivyo tunaposherekea misa katika sehemu ya Kikatoliki, sio kumkumbuka Bwana mpaka atakapokuja. Hii ni mvinyo wa uasherati wake. Na inachofanya ni kwamba inamtia Yesu msalabani daima, kila wakati. Anabakia pale kila saa. Anasulubishwa tena na tena, tena na tena. Hivyo ndivyo alama yao ni msalaba, kwa sababu hapo ndio wangependa Yesu kukaa juu ya msalaba. Lakini Yesu wangu hayupo msalabani tena. Yeye yupo mbinguni, na hivi karibuni anakuja kama mfalme wa falme na Bwana wa mabwana. Kumbuka msamaha wa dhambi, Luka 5:21. Ni kufuru kusema kwamba wewe binadamu unaweza kusamehe dhambi. Msamaha wa dhambi. Mwana wa mtu anayo mamlaka ya kusamehe dhambi duniani. Akawaambia yule aliyepooza, nasema wewe inuka, chukua kitanda chako uende zako nyumbani. Yesu alithibitisha na mamlaka hayo. Lakini kuhani ana nguvu ya funguo, nguvu ya kuwakomboa wenye dhambi kutoka jehanamu na kuwafanya wastahili peponi na kubadilisha yao kutoka watumwa wa shetani ndani ya watoto wa Mungu. Na Mungu mwenyewe inampasa kukubali na hukumu wa makuhani wake, ama si msamaha au kutoa msamaha. Haya ni mafundisho ya mvinyo wa asherati. Maria mpatanishi, sasa Yesu anatolewa. 1870 54 yalimtangaza Maria kuwa safi, na yeye akaweza kuendekeza mafundisho ya kupalizwa mwili wa Maria. Inasema kwamba mwenye dhambi ambaye anaujia Kristo moja kwa moja atapata hasira zake, lakini hebu amweze kumuita bikira, na hivyo tu ndicho atamuonyesha mtoto wake matiti, naye hasira yake itaweza kuondolewa. Ni fundisho la kijinga lililo hapa. Nitakuonyesha katika nilipokuwa katika sehemu inaitwa Milk Grotto katika mji wa Bethlehemu, ambapo maziwa ya Maria ameweza kumwagika ukutani, na wanasema ni mahali patakatifu ambapo ameidhinishwa na Papa, na ni ibada ya kale ya uzazi ya kipagani. Kufikiria mwana leo kwamba ikiwa amekasirika na mama na mama anafungua matiti yake, je, huyu mwana atafikirije? Atasema mama, we ni mwenda wazimu. Hiyo ni upagani. Hii ni ibada ya uzazi. Haya ni mambo ya Wakatoliki haya.
By the Catholic saints.
Yeye ataanguka ambaye hatamkimbilia Maria. Maria anaitwa mlango. Yesu anasema mimi ndiyo mlango.
Hakuna ajaye, hakuna njia nyingine, asema Yesu. Mlango wa mbinguni, kwa sababu hakuna mtu anaweza kuingia ufalme huo bila kupitia kwake. Njia ya wokovu hupitia ni kwa kupitia Maria. Wokovu wake wa kila mmoja unategemea Maria. Yeye ambaye analindwa na Maria ataokolewa, yeye asiye atapotea. Wokovu wake unamtegemea yeye. Mungu hatatuokoa bila upatanishi wa Maria. Sio, si hii ni uasherati wake? Papa anasema Maria lazima awe Mungu. Maria Sol de Zindu. Basi fundisho ya dhana hii tuliweza kushughulikia jambo hili na kuonyesha katika Ufunuo ili kuonyesha mambo haya yanaingilianaje. Tumeweza kuzungumzia mambo haya hapo awali. Mila, kutokosea na maandiko. Bonventure Hinwood, msemaji wa Papa, majibu zaidi kwa maswali yako, anatuambia Papa hana dosari. Biblia, tumeshughulikia swala hili. Vitabu ambavyo vimetiwa marufuku, Biblia ya mapokeo ni marufuku, lakini ile toleo la Kijesuiti sio. Na tumeshughulikia swali hili katika fundisho zima. Si hii ni mvinyo wa uasherati wake? Sio kumfanya Yesu chini kuliko alivyo. Septuagint ilitengenezwa kwa ajili ya maktaba ya Alexandria. Hapa ni mwanatheolojia anayeitwa Paul Nita. Yeye ni nani? Paul Nita aliwazi kuwa neno la Mungu wa kimishonari kabla ya kushika nafasi katika chuo kikuu cha Shava, Cincinnati, ambapo yeye ni profesa wa theolojia. Alijifunza wapi? Gregorian University ya Kigregori huko Roma, na alifundishwa na Karl Rahner. Karl Rahner alikuwa ni mjesuiti aliyewekwa ili kufanya makanisa yote yarudie Roma tena. Tutaweza kuyashughulikia mambo haya baadaye. Aliandika kitabu Hakuna Njia Jina Lingine, na aliweza kuonyesha kwamba ati unaweza okolewa kwa njia yoyote unayotaka. Unayotaka tu utaokolewa kwalo. Si hii ni mvinyo wa uasherati wake? Dini zote za dunia, ishara za kimasoni, Dalai Lama, misalaba, misalaba iliyokunjwa. Je, unajua ni msalaba ambao waabudu shetani wanatumia pamoja na Yesu aliyekonda pale, na ikiwa na alama za V na pembe tatu za kimasoni zimeweza kuning'inia katika msalaba huo. Huu ni ibada ya mashetani. Na wanatumia IHS, wanasema kwamba Yesu hominum salvator, wengine wanasema kwa huduma yake ni service, lakini inamaanisha Isis, Horus na Set, utatu wa Kimisri. Ukiangalia katika ua la nje ni mduara katika mzunguko, gurudumu ndani ya gurudumu ni ina spoke zile nani za gurudumu za mfumo wa jua au miungu ya jua, na ikiwa na uume wa Osiris uliokuwa umepotea katikati pale. Hebu tuangalie Mithra akiua ng'ombe, ushindi juu ya maovu. Kumbuka kwamba uovu kwa wanamizimu wanamwita Yesu. Ibada hii ilikuwa ni wanachama angeenda kupitia mfululizo wa darasa 8 iliyowakilisha alama ya sayari. Kulikuwa kuna Corax, kulikuwa kuna Nymphos. Nymphos, angalia pale, inayomaanisha neno bibi harusi wa kiume chini ya Venus. Ni maanisha kwamba ulipokuwa unaingizwa katika ukuhani huu ungekuwa bibi harusi wa kiume, yaani ungekuwa mseja. Je, Rumi inafanya hivyo? Ndivyo. Na hivyo basi bibi harusi wa kiume, basi usingekuwa useja kwa mambo mengine. Miles, kulikuwako Leo, kulikuwako na Perseus, kuna Heliodromus, na kulikuwako na baadaye kulikuwako na Pater ambaye ni baba, yani shetani. Kwa hivyo iliwawezesha kwamba Wamithrai kuabudu miungu mingine. Wanawake hawakuruhusiwa kuwa wanachama. Ukatoliki ndio Umithrai. Ni kipengele cha Kiajemi ndani yake. Hapa ni mikono ya kishetani. Hawa ni mabedui wa maaskofu. Hao ndio wanaothibitisha wanamizimu duniani. Hawa kuwa kila kitu kwa watu wote. Anapokea tilak, anapokea bindi, alama nyekundu kwenye paji ya juzo wake ambaye ni ishara ya Shiva Na Shiva ni Lucifer. Na hapa anaibusu Korani, anakuwa kila kitu kwa watu wote. Biblia inasema Ufunuo 17:2, wafalme wa dunia wamefanya uzinzi naye. Kwa hivyo hapa pamoja Lech Walesa mbele ya Papa. Angalia wafalme wa dunia ambao wameweza kuumba, kutengeneza matatizo duniani na machafuko wakishirikiana na upapa. Tunaona Gorbachev na upapa, tunaona madikteta wakiwa na upapa. Kweli. Kwa nini basi huvaa mavazi ya nguo nyeusi wakimtembelea papa? Lazima wawe na maeneo upande mbili ule, ujuzi wa mema na mabaya. Malkia wa Bilderberg, Mkuu Philip, tutaweza kuzungumzia mambo haya baadaye. Prince Charles, mkuu yule, na huyu tunaye katika nchi ya Kiislamu. Angalia na tai nyeusi na soksi nyeusi. Kuna Margaret Thatcher pale, kuna Carter wa Japani, wakina Bush, wakina Blair. Je, wafalme wa ulimwengu wanafanya kazi na mfumo huu? Ndio ama hapana? Je, kuna mfumo katika sayari hii ambayo inafanana na mfumo huu? Ignatius Loyola chini ya. Na unapofikiria kuhusu upigaji kura, Vasil de la Gufti, ambaye inamaanisha kwamba vita vitakuwa kati ya huyu kijana huyu na huyu kijana huyu, na wao ni wanachama wa fuvu na kichwa. Je, nani anayejali nani atashinda hapa? Ufunuo 17:6, kisha nikaona mwanaume amelewa damu ya watu watakatifu na damu wa mashahidi wa Yesu. Hiyo ni Ufunuo 17:6. Katika usiku wa Bartolomeo wa Valdenses, miaka 30 ya vita, miaka 100 ya vita, umwagaji wa damu. Stalin, hebu fikiria mambo waliofanyia watu wa Mungu, mambo waliwachinja wakawaua wote. Thomas Aquinas alisema wazushi na hatia lazima wawawe kama wahalifu wengine. Kanisa Katoliki ni unaheshimu dhamira ya uhuru, lakini wanapokubaliana na uzushi lazima waweze kuwaua kwa viboko na kuwatesa. Aliweza kuwazika kwa moto wengi. Hiyo ndio mfumo tu unaostahili, na tumeweza kushughulikia kiapo cha Kijesuiti, hatutairudia tena. Mambo ya kutisha ya uzushi, mateso, watu ambao walitaka kuishi jinsi alivyoamua, kuamua kwa mtu binafsi yale mtu atakayoamini. Ufunuo 17 inatupa habari zaidi. Ufunuo 17:7 inasema, na malaika kaniambia kwamba, kwa nini washangaa? Mimi nitakwambia maana iliyojificha ya mwanamke yule na mnyama huyu amchukuaye ambaye ana vichwa 7 na pembe 10. Hebu tujadili kidogo. Mnyama uliyemuona alikuwa na siye na atapanda. Mwana kondoo wa Mungu mara moja alikuwepo, basi hakuwa, na kisha atarudi tena. Si ni kweli? Hivyo basi ni Kristo bandia. Mfumo huu unajiweka katika mahali pa Kristo. Basi nguvu hii ya kisiasa ya mnyama huyu uliyemuona na siye, na atapanda kutoka katika shimo la kuzimu, lakini ataangamizwa. Nao wakao juu ya nje watashangaa, ambao majina yao hayakupatwa kuandika katika kitabu cha uzima tangu mwanzo wa ulimwengu, watashangaa kumuona huyu mnyama ambaye hapo hakuwepo na bado yupo. Kuna uvumi mwingi kuhusu jambo hili. Hebu tujaribu kuangalia kwa undani kuhusu jambo hili. Sitaki kuwa na msimamo, lakini hebu tuangalie tunapata nini wakati hakukuwepo. Katika mwaka wa 1798 mnyama aliweza kupata jeraha la mauti. Ni kweli. Kwa hivyo basi mnyama aliyekuwepo iliyotawala katika zama za kati halikuwepo, ili kufa, ilionekana kama ina jeraha la kufa na kisha itarudi tena. Kwa hivyo hebu tuangalie hili kwa hatua. 1798 inapokea jeraha la kufa, na ilifanya nini wakati huo, wakati ilionekana kwamba imekufa? 1854 mimba ya kuzaliwa safi. 1870 kutokosea. 1924 akajiweka mtawala wa dunia nzima. 1951 Akasema kwamba yeye Maria ndiyo mtetezi na mpatanishi na ushirikiano wa ukombozi. Ni mfumo mkubwa uliofanyika wakati huo. 17:9 Ufunuo. Hapa ndipo panahitaji akili na hekima. Vichwa saba ni vilima saba. Oros, mlima aliyekalia yule mwanamke. Badala ya ukweli kwamba Rumi imejengwa juu ya vilima saba, ni jambo la kuvutia. Kuna masuala mengine pia. Saba ipo katika falme hizo, kumbuka, na kuna wafalme saba, na tuna mfalme na ufalme ukija pamoja. Tano wamekwisha anguka, mmoja yupo, mwingine hajafika, na atakapokuja lazima aendelee kwa muda mfupi. Na yule mnyama aliyekuwepo naye hayupo, yeye ni wa nane na ni wa saba, na anakwenda zake katika uharibifu. Ni fumbo hapa kwa wale ambao wanapenda mafumbo. Hebu tuangalie vichwa au vilima katika Biblia. Inawashiria himaya, sio mtu binafsi. Nami nitatoa mpaka Babeli na wote wakao katika Ukalidayo mabaya yao yote waliotenda katika Sayuni mbele ya macho yenu, asema Bwana. Tazama mimi ni juu yako, e mlima uharibuo, asema Bwana, ambaye kulivunja dunia yote. Nami nitaunyosha mkono wangu juu yako na kukufiringisha chini toka miamba, na nitakufanya mlima ulioteketezwa. Kumbuka hii ni mambo kuhusu Babeli ambao ulikwenda kushambulia watu wa Mungu. Mlima ni ufalme. Hebu tuweze kuangalia vichwa hivi saba. Asitakuwa na msimamo kwa hili, na siamini ni swala la wokovu ama kama utaipata ama la. Swala la wokovu ni uhusiano wako pamoja na Yesu Kristo na sio kitu kingine. Hii tuwe tumeyapata wema haijalishi, lakini Mungu anatupa habari. Hebu tuiangalie. Tafsiri ya kwanza. Ukiangalia kutoka kwa wakati wa Yohana, vichwa saba huwakilishwa kanuni ya kutesa watu wa Mungu kwa miaka yote. Tano imeanguka. Wanasema Misri, Ashuru, Babeli, Uamedi na Uajemi na Ugiriki. Watano wamekwisha angamia. Mmoja yupo. Unapoangalia kutoka kwa wakati wa Yohana ni Roma, mwingine hajaja bado ni upapa. Hiyo ni tafsiri moja ambayo inatumika sana na wengi hukubali, na sina tatizo na hili ikiwa mtu atachangua kuambatana nalo. Na hivyo basi tunaishia nguvu hiyo ya mwisho ambayo huleta matatizo haya yote. Tatizo tu nililo nalo ni hili. Je, nguvu gani utaziacha nje? Je, Misri, Ashuru, kuna Babeli, kuna Wamedi na Wajemi, kuna Uyunani, wanatajwa tu. Na tunaanzia wakati wa Yohana. Hiyo ni dhana ambayo unaiweka ili kuweza kupata unabii huu. Je, gani unayoacha? Kwa mfano, unapoenda katika Ezekiel 16:26 ukiangalia adui za Mungu walikuwa wa Misri, kulikuwa wa Filisti, walikuwa wa Ashuru, walikuwa wa Kalidayo. Kwa hivyo katika tafsiri hii Wafilisti wanaachwa. Je, nikitaka je wawepo, basi idadi yangu itakuwa na matatizo. Kwa hivyo mimi binafsi sina shida na muundo mzima, lakini yaliyomo ndani hayakidhi mahitaji. Kutambulisha vichwa saba, tafsiri ya pili, kutumia Danieli kama kitabu ambayo ina mantiki, kwa sababu kitabu cha Ufunuo inatumia mifano ya kitabu cha Danieli kuweza kueleza mambo haya yote katika Ufunuo. Hivyo kwa kutumia Danieli kama kitabu, hivyo basi tunaanzia Babiloni na kuhesabu kuanzia matukio hayo yaliyoanzishwa katika Ufunuo 17. Hivyo basi lazima tufanye uamuzi. Kwa hivyo tunaanzia Ufunuo 17. 15 wamekwisha anguka. Wa Babeli, wa Medi na Waajemi, wa Yunani, wa Roma, wa upapa. Mmoja yupo. Upapa uliojeruhiwa unaanzia wakati ambao Ufunuo 17 ambapo inasema mmoja yupo. Kwa hivyo Babeli, Wamedi na Uajemi, Uyunani, Roma, upapa. Mmoja yupo, huo ni upapa uliojeruhiwa. Haijafika bado, kwa hivyo itakuwa ni ule Muungano chini ya upapa wa mwisho. Kwa hivyo, kwa sababu jeraha lake litapona na dunia zima litamfuata. Na ni moja ya maelezo mazuri, lakini na tatizo moja ndogo. Je, kuhusu nguvu zingine zilizotajwa katika Ufunuo, je, utaweka wapi? Kwa hivyo utaacha wanyama wengine, kwa mfano pembe, mnyama ule mwenye pembe mbili na zingine. Je, tufanye nini ili tuziunganishe? Na malaika kaniambia nini? Washangaa? Nitakuambia maana iliyojificha mwanamke yule na mnyama yule amchukuaye ambaye ana vichwa 7 na pembe 10. Mnyama uliyemuona alikuwepo, sio? Atapanda kutoka, atatoka kutoka wapi? Atapanda kutoka shimo la kuzimu. Je, kuna mnyama gani aliyetoka katika shimo la kuzimu? Yule katika Ufunuo 11. Kumbuka hilo. Ambaye alifanya vita juu ya neno la Mungu. Falsafa nzima ya mapinduzi ya Ufaransa inaenda kwenye uharibifu, na hao wakao juu ya nje watashangaa ambao majina yao kupata kuandika katika kitabu cha uzima tangu mwanzo wa ulimwengu, wakati watatazama mnyama aliyekuwepo naye hayupo na bado yupo. Wafalme saba watano wamekwisha angamia, na basi una habari hii ndogo, na mwingine bado hawajafika, na atakapokuja yeye lazima kuendelea kwa muda mfupi, na mnyama yule uliyemuona naye hayupo, naye yeye ndiye wanane na ni wa saba, na anakwenda zake kuharibiwa. Mambo ya ndani. Kwa hivyo wanane anaenda uharibifu, na wanane ni sehemu ya saba. Hebu tuweke haya mambo pamoja. Tafsiri namba ya 3, kutumia Danieli kama kitabu. Hebu kwanza na Babeli na kuanza kuwaona haya maneno kama jinsi tulivyofanya hapo awali. Tano wamekwisha ngumbi, Babeli wamekwisha anguka, Wamedi wamekwisha anguka, Uyunani wamekwisha anguka, Rumi imekwisha anguka na upapa umekwisha anguka. Hiyo ndio nguvu za kisiasa na kidini iliyoongoza katika wakati ule wa zama za kati. Hivyo ndivyo utakapopata utakapoanza na mambo hayo kulingana na Ufunuo 17. Moja yupo, yani upapa uliojeruhiwa hayupo, lakini yupo. Ilionekana kama ina jeraha la kufa, kumbuka. Na tuliona kwamba iliweza kukua sana chini ya Wajesuit na wakajenga himaya zima ya duniani, wakati ukomunisti wakaleta na mambo mengine, wakati ambapo alionekana kama hayupo. Upapa ulioonekana umejeruhiwa ambaye hayupo, haikuwa ni nguvu za kidini za kisiasa, bali iliongozwa na vyama vya siri vya papa ambazo zilitoka katika shimo la kuzimu la mnyama wa Ufunuo 11. Hiyo ni wakati ilifanyika alipoonekana hayupo. Hajafika bado sura ya mnyama. Hiyo ni muungano wa dini na kisiasa chini ya yule mnyama kama kondoo. Wanana naye ni wa saba. Hii itakuwa ni New World Order, yani muungano wa dunia nzima chini ya upapa.
From the previous one.
Hii haina tofauti na ile ya hapo awali. Ikiwa tutaipenda ile nyingine au hii, haijalishi binafsi, ni jinsi ambavyo ningeiona mimi binafsi. Lakini sijaishikilia sana kwa sababu haijalishi, kwa sababu ya mwisho inabakia kuwa upapa, kwa sababu anazuka na anaenda upotevuni. Lakini hii inajumuisha ishara zote katika Ufunuo. Hii nadhani hii ndio inamaanisha. Na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado. Kwa hivyo, ikiwa hii ni hatua ambayo tunazungumzia, hatua kwamba hayupo na kuna 10 ambao hawajapokea ufalme, je, 10 hii inasimamia nini? Lakini watapokea nguvu kama wafalme muda wa saa moja pamoja na yule mnyama. Kwa hivyo kuna muungano hapa. Kwa hivyo inawakilisha 10 ama wafalme zote wa dunia wakimpa nguvu yule mnyama, na inaweza wakilisha kitu kingine. Wanashauri moja, nao watampa nguvu na mamlaka yao yule mnyama, na watafanya vita na mwana kondoo. Hiyo ni nguvu za mateso, na kondoo atawashinda kwa sababu yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa mfalme, na yeye yuko pamoja nao, na walio pamoja naye wanaitwa wateule na waaminifu. Hapa ni vita vya mwisho. Septemba 17, 1973, Klabu ya Roma iliweza kuchapisha ripoti maalum ya siri iitwayo Regionalized na Adaptive Model of Global Systems. Jambo la kuvutia, ambayo iliweza kutumwa kwa wasomi wenye nguvu ili waweze kutekeleza. Jambo hili linaonyesha kwamba klabu hii iligawa dunia kwa mikoa 10 ya kisiasa ambayo inaitaja kama falme, ambayo iliweza kutumika sawasawa na kitabu cha Ufunuo 13:1-2. Mwaka huo wa 1974 waandishi wa mambo hayo waliweza kuchapisha matokeo yao ya mwisho katika kitabu Binadamu katika Hali Yake ya Kubadilika, na hivyo basi wakatoa neno ufalme kwa ajili ya watu. Hiyo inatoka katika kitabu Rules to Global Occupation na Gary H. Carr. Kwa hivyo dunia inagawanyika katika mikoa 10. Je, unajua kwamba kuna falme ambazo zipo, ambayo familia za kifalme pia bado zipo duniani? Kuna mambo ya kushangaza katika mafundisho yanayokuja. Naye akaniambia, yale maji uliyoyaona pale akaapo yule mzinzi ni jamaa na makutano na mataifa na lugha, na pembe 10 ulizoziona juu ya yule mnyama watamchukia yule kahaba, nao watamfanya kuwa mkiwa na uchi, watamla nyama yake na kumteketeza kwa moto. Mambo ya kushangaza. Kwa hivyo tunaona wafalme wa dunia wakimpa nguvu zake yule mnyama kwa nguvu hizi, na baadaye nguvu hizi zinaenda kufanya vita na watu wa Mungu. Nini kinafanyika baadaye? Mungu anaweka ulinzi kwa watu wake, anawalinda, anawashika kwa ganja ya mikono yake, jinsi alivyofanya pale katika nchi ya Misri. Na wanaunda sheria dhidi yao kwamba hawezi kununua, hawezi kuuza. Na kumbuka kwa mkate wako na maji yako yatakuwa ya uhakika. 1,000 wataanguka kwa upande wako, 10,000 kwa upande wa kulia, na haitakuja karibu na wewe. Ahadi zote za Mungu zitakuwepo. Hatimaye watajaribu kwa hasira yao kuitokomeza kundi hili ambayo imeweza kushikilia mafundisho kinyume na mafundisho ya ulimwengu, na Mungu anatuma mapigo. Na kuna mateso mengi duniani, na watu wa Mungu wanalindwa. Hatimaye nguvu hizi wanagundua ama wanatambua kwamba wamedanganywa. Wanabadilika kwa uchuki kuu na uadui na kumharibu yule aliyejaribu kuharibu watu wa Mungu. Hivyo ndivyo inavyosema. Mambo ya kushangaza. Hebu angalia hapa jambo la makini kwamba wanamteketeza kwa moto. Je, adhabu gani ilikuwepo katika Agano la Kale kwa mwasherati aliyepatikana katika uasherati? Alipigwa mawe. Alipigwa mawe hadi kufa. Lakini huyu anateketezwa kwa moto. Adhabu gani ilikuwepo ya binti ya kuhani ambaye alishikwa katika ukahaba? Alichomwa moto. Jambo la kushangaza. Unaangalia mnanganisho. Biblia ni kitabu cha kushangaza. Mtu yote akiniambia kwamba binadamu ndiye aliyeandika kitabu hiki, nitakwambia kwamba nitakula projekta yangu na kompyuta yangu ikiwa haya ni kweli. Maana Mungu ametia katika mioyo yao, yani mapenzi ya Mungu kwa sababu kutumiza mapenzi yake na kukubaliana na kutoa yule mnyama, yule ufalme wake na maeneo ya Mungu hatimaye. Na mwanamke uliyemuona ndiyo yule mji mkuu unaotawala wafalme wa dunia, Babeli mkuu unaodhibiti na yule unaodhibitiwa na ule mnyama. Njoo nami nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, pamoja ambayo wafalme wa ulimwengu wamezini naye na wakazi wa dunia wamelewa divai ya uzinzi wake. Hayo ni mwisho wa mambo. Kwa hivyo swali langu jioni ya leo ni, je, tuna hofu mfumo huu kwa kufikia sehemu ya kutii Au tunamshikilia Mungu? Uchaguzi ni upi? Kwa nini tuwe wajinga tuzidi kuendelea na mfumo huu ikiwa ndiyo yatakayompata mfumo huu? Tutakuwa wapumbazi kutomfuata Mungu licha ya ukweli kwamba Mungu ana tabia nzuri na kwamba hawezi kumshurutisha mtu yoyote, lakini anatuvuta. Na Bwana ni mpole na ni mwenye rehema. Kwa nini niwe mjinga kufuata mfumo huu? Yeremia 50:24 inasema, mimi nimeweka mtego kwa ajili yako na wewe pia kuchukuliwa, e Babeli, hukuwa ufahamu, hukuwa na ufahamu, wewe hukupatikana, maana haukuwapata kwa sababu ulishindana na Bwana. Hii ulikuwa mlinganisho. Bwana amefungua akiba yake na amezitoa silaha za ghadhabu yake, maana hii ni kazi ya Bwana, Bwana wa majeshi katika nchi ya Wakaldayo. Njooni juu yake toka mpaka ulio mbali, kufungua gari zake, mfanyeni kuwa magofu na kumharibu kabisa, basi chochote chake kisiachwe. Kumfisha ng'ombe zake, waache kwenda chini kwa kuchinjwa. Ole wao, maana siku yao imewadia, wakati wa kujiliwa kwao. Bwana ataimaliza. Sauti yao wakimbiao na kutoroka nchi ya Babeli, ili kutangaza Sayuni kisasi cha Bwana Mungu wetu, kisasi cha hekalu lake. Atawaita wapiga mishale juu ya Babeli, ninyi nyote mpinde upinde kambi ya juu yake pande zote, basi hakuna yeyote atakayetoroka. Ilikuwa ni mfano. Jambo la mwisho litakuwa ni wakisi. Umlipe kulingana na matendo yake, mamilioni waliofariki kwa matokeo yake, kulingana na yote ambayo alitenda. Mtendeni alivyotenda, kwa sababu ametenda kinyume na Mungu. Ndipo ambapo Mungu wataanguka katika mipaka na watu wa vita watakatiliwa mbali, kwa sababu asema Bwana, tazama mimi ni juu yako, ewe mwenye kiburi, asema Bwana Mungu wa majeshi, kwa siku yako imekaribia, wakati nitakapokujilia. Utamalizwa. Na kiburi wa kiburi atajikua na kuanguka, naye hata muinua. Nami nitawasha moto katika miji yako, utakuteketeza pande zote. Mambo ya kushika. Mkombozi wako ni ana nguvu. Yeye kutoka Yuda, wana wa Yuda watazidi, watoto wa Mungu watashikiliwa milele, waliochukuliwa mateka, waliofanya kwa haraka. Mtetezi wao ni mkuu, mkombozi wao ni hodari. Yeye ni mwenye nguvu. Bwana wa majeshi ndiyo jina lake, naye ndiyo atawatetea, naye atawanyamazisha Wababeli. Upanga u juu ya Wakalidayo, asema Bwana wa majeshi, na juu ya wakuu wako na juu ya wenye hekima wako. Hakuna hekima itakayowasaidia. Isaya 26 nasema, njooni watu wangu, ingia wewe ndani ya nyumba yako, ukafunge mlango nyuma yako, nawe ujifiche kama ilivyo kwa kitambo kidogo, mpaka ghadhabu hii itakapopita. Bwana anakwenda kumwadhibu Babeli, na watu wa Mungu watachukuliwa wahifadhiwe. Kwa maana tazama, Bwana anakuja kutoka mahali pake ili kuwaadhibu wakaao duniani kwa sababu ya uovu wao, na dunia nzima itafunua damu yake, wala haitafunika tena waliouawa. Kutakuwa na ufufuo. Isaya 26:20-11. Katika siku hiyo Bwana kwa upanga wake ataweza kumwadhibu Leviathani, yule nyoka atoboae, mwenye kuzongazonga, naye atamuua yule joka aliye baharini. Hiyo ndio hadithi ya Biblia, historia, hadithi ya kushangaza ambayo imekuwepo katika historia ya dunia. Ufunuo 19:1 sema, na baada yao nikasikia sauti ya watu wengi mbinguni ikisema, haleluya! Ukombozi, utukufu na heshima na nguvu huu na Bwana Mungu wetu, kwa kweli na haki hukumu zake, naye amemhukumu yule mzinzi mkuu ambaye alikuwa ameipotosha dunia kwa uzinzi wake, na ameweza kulipa kisasi damu ya watumishi wake mkononi mwake. Jambo la kuvutia. Ufunuo 19:19, hebu angalia inatokea nini. Nikaona yule mnyama pamoja na mfalme wafalme wa dunia na askari zao wamekusanyika pamoja kusudi wapigana yule aliyeketi juu ya farasi na jeshi lake. Kwa hivyo hapa wanakuja na mnyama, Ukatoliki ukachukuliwa pamoja naye nabii wa uongo. Jambo la huzuni. Huyu ni nani? Utasubiri katika hotuba ifuatayo.
Aliyefanya miujiza mbele yake. Nitakwambia huyu ni nani aliyefanya miujiza mbele yake. Ni ulimwengu wa Kiprotestanti. Ilikuwa katika nchi ya Marekani ambapo moto ulishuka na miujiza ilifanyika na mifumo ya kidini na sanamu ya mnyama ukaweza kutekelezwa na mafundisho ya kipapa. Tulishughulikia jambo hili pamoja na ambazo waliwadanganya watu walioipokea ile chapa ya ule mnyama na ambao waliabudu sanamu yake. Wote wawili wakatupwa katika ziwa la moto na wakapotea. Anayebaki ni shetani ndiye anayebaki. Na waliosalia waliuawa kwa upanga wa yule aliyeketi juu ya yule farasi, upanga utokao katika kichwa chake, na ndege wote wakashiba nyama zao. Usimchezee Mungu. Usimchezee Mungu, utafikia hapa. Usimchezee kabisa. Ufunuo 19:6. Kisha nikasikia sauti kama sauti ya makutano mengi na kama sauti ya maji mengi na kama sauti ya ngurumo kubwa ikisema, Haleluya, maana Bwana Mungu wetu mwenye uwezo. Hiyo ndio mwisho wa mambo. Na hatuna sababu ya kuhofu. Hatuna sababu. Katika hotuba inayofuata tutaweza kuangalia mpango mpya wa dunia na tunaweza kuangalia mambo haya ambayo yanafanyika katika ulimwengu wa leo. Ni jambo la kutisha, lakini ukweli ni kwamba utakapoona mambo haya yanatendeka, inua macho yenu, kwa sababu unajua kwamba ukombozi wenu umekaribia. Nami muamini Bwana Yesu na usiogope chochote. Asanteni.